Ni wa kimataifa nyinyi.
Yaani sisi hatuna baya. Linapokuja swala la kuongeza kitu kwenye mpira wa Tanzania, sisi ni namba moja, tuko mbele kuhakikisha kwamba soka letu linakuwa vizuri. Lakini mashaka ambayo yalikuwepo, watu wanaanza kuuliza sasa, kama ameitwa timu ya taifa atajigawa vipi? Je, ndo anaondoka Singida Black Stars au
Na kwenye makubaliano yenu hapo ipoje?
sitaki kusema tuna makubaliano maalum.
Haina athari kwa moja kwa moja kwake yeye.
Hapana, hapana. Ndugu zangu, timu ya taifa haichezi kila siku. Wote ni mashahidi, si ndio? Haichezi kila siku. Na Gamondi anaweza akatrain Singida asubuhi, jioni akatrain kikosi cha timu ya taifa.
Eh?
Uwezo huo anao. Uwezo wa kufundisha asubuhi hapa akaja akautwanga na Singida Black Stars, alafu jioni akaenda kuitrain Taifa Stars, uwezo huo anao. Lakini mipango na mikakati nadhani yeye anakuwa nayo zaidi, atajua namna ambavyo anaweza kujigawa kimajukumu, na sisi kama klabu hatuna lingine la kusema zaidi ya kumtakia kila laheri, aende akatuwakilishe vizuri, kwa sababu anapoenda kuitumikia timu ya taifa na akionekana ametoka Singida Black Stars, heshima haiendi kwake peke yake, wala sifa haziendi kwake peke yake, zinarudi pia kwa Singida Black Stars, na ndio kitu pekee ambacho tunamuombea kocha wetu.
Kwa nini unadhani, kwa nini TFF wameona Singida na sio timu nyingine?
Hakuna timu sasa hivi kwenye mpira wa Tanzania ambao haitamani kuwa na Miguel Gamondi kama kocha. Hakuna. Hayo maneno niliyazungumza kipindi cha nyuma na nayarudia tena.
Hata mnyama alimfuata
Kila timu inatamani kuwa na kocha aina ya Miguel Gamondi. Ni kocha ambaye amedhihirisha uwezo wake ni mkubwa. Ukitazama mafanikio ambayo tumeyapata. Sisi hatujawahi kupata mafanikio ya kuchukua kombe tangu tuanze kuitwa Singida. Na mimi bahati nzuri nimefanya kazi Singida nyingi. Hatujawahi kuwa na hiyo rekodi ya kuchukua kombe, lakini Singida Black Stars tumechukua.
Masanza. Ofa hii ya timu ya taifa imeonekana mmeitendea haki na mmekuwa na furaha nayo, lakini hapo nyuma tunaona mnyama Simba alileta ofa na ofa nzuri tu. Kwa nini mliikataa labda?
Sasa issue ya ofa ya Simba siwezi kuizungumzia sana kwa sababu iliishia kwenye ngazi za juu huko. Sijui kiundani taarifa yake kwa sababu haikumachua, haikumaterialize, na mimi huwa naletewa taarifa ambayo tayari imesha machua, taarifa ambayo imeshaiva kwa ajili ya kuwalisha wadau na mashabiki wetu. Kwa hiyo nisingependa kuiongelea, lakini sio Simba. Mimi naamini ofa nyingi sana zimekuja kwa Miguel Gamondi, yeye kama kocha, kwa sababu ana management yake, na aliamua kuendelea kuichagua Singida Black Stars. Na ndio maana hata alipopata ofa ya kuifundisha, ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenda kukinoa, jambo la kwanza alikuja kutafuta ridhaa kutoka kwa uongozi wa klabu ya Singida Black Stars kwa mapenzi, lakini pia ana mkataba hapa na amepata baraka zote, kwa sababu tumeona lile ni jambo ambalo linatuunganisha Watanzania wote. Sawa sawa, sisi hatuna upinzani na Taifa Stars. Hakuna hata mechi moja itatokea Taifa Stars inacheza na Singida. Sawa. Kwa hiyo ile sio shida kwetu, ndio maana tukakubali aende kuifundisha timu ya taifa.
Msemaji, matarajio yenu yapoje katika msimu huu ambao tumeanza nao?
Msimu huu umekuwa msimu wa mafanikio na tunatarajia tutaendelea kufanikiwa. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ligi ndio imerejea hivyo, tuna mechi takriban 28 zimebaki za kucheza. Na ukitazama kimataifa tumeshafanikiwa. Tayari tuna kombe letu hivi ninavyozungumza, tukianza kuhesabu sasa mafanikio. Kwa hiyo ni msimu ambao sio tu matarajio, tayari tumeshafanikiwa kwa asilimia kubwa, na inshallah tunaamini tutafanikiwa zaidi.
Umeanza vizuri.
Nimeona Khalid bana.